Moja kati ya update ambayo ina trend kwa sasa ni hii kutokea nchini Nigeria, ambapo inasemekana kuwa ndoa ya 2Face au 2Baba Idibia pamoja na Annie Idibia inawezekana kuwa imefikia tamati au imefikia ukingoni, na hii ni kutokana na ujumbe aliyouandika 2Baba mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia na video ambazo ameweza kupost au kuchapisha akithibitisha jambo hilo. Kwanza ishu hii ilitokea baada ya 2Face Idibia kuchapisha maneno akimaanisha kuwa ndoa yake yeye na Bi Annie Idibia imefikia mwisho, na hiyo imetokana na aina ya maisha ambayo wawili hao wamekuwa wakipitia. Kwa hiyo wameamua kukubaliana tu na kuvunja ndoa hiyo na kuweka sawa mambo ya talaka. Ni ujumbe ambao aliuandika na kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baadaye 2Baba akaja kupitia ukurasa huo huo pia kwenye Insta story akachapisha kuwa kitu kilichoandikwa hapo sio, kwa sababu ukurasa wake wa Instagram ulikuwa umedukuliwa na alikuwa anafanya uhakiki au alikuwa anafanya process za kuweza kurudisha ukurasa huo wa Instagram. Lakini muda mfupi tu baada ya kuchapisha ujumbe huo, akaja tena yeye mwenyewe akachapisha video za kusema kuwa hakuna ukurasa uliodukuliwa. Kitu alichosema ni sahihi kabisa kuwa yeye na Bi Annie wameachana kwa sababu kila mtu amekuwa na maisha yake sasa, kwa hiyo hawako tena sawa, kila mtu anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kina trend kwa sasa, na nimejaribu kupitia baadhi ya comment, watu wameonekana kutoa kupendezwa sana kwa sababu wawili hawa ni watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa na mapenzi ya dhati sana, na hasa Bi Annie Idibia ambaye anaonekana kuwa alikuwa anampenda mshikaji 2Face, lakini mwisho wa siku imekuwa kama ilivyokuwa. Kwa ufupi tu, 2Face ni mshikaji ambaye aliweza kutrend miaka iliyopita kidogo kwa wimbo wake wa African Queen. Nadhani ni wimbo ambao ni maarufu sana, na ni wimbo wa 2Baba ambaye pia humo ndani alimtumia Bi Annie Idibia kama video vixen au video queen wa wimbo huo, na baadaye wimbo ukawa umeenda sana, wimbo umeenda duniani actually. So ni couple pia ambayo inasadikika kuwa iliingia au walikutana mwishoni mwa miaka ya 90 na baadaye mwaka 2012 wakawa wame engage, mwaka 2013 wakawa wameoana rasmi, na baadaye walifunga ndoa pia huko huko Nigeria, na ndoa yao imekuwa ikiwa na mashabiki wengi sana. Watu wamekuwa wakifuatilia kutokana na maisha ambayo wamekuwa wakiishi in and out zilikuwa ni nyingi sana. Na Bibi Annie Idibia alishawahi kutoka hadharani akasema kuwa 2Face ni mtu ambaye ana mambo mengi kwenye ndoa, yani zile mambo za utulivu kwenye ndoa. 2Face ni kama utulivu kidogo umepungua, ulikuwa haupo actually. Alisema hivyo public, na baadaye sasa mambo yakawa yanaenda in out, muda mwingine stories zinazotoka ni hizi, stories zinazoingia ni hizi, lakini kilichotokea kimetokea. Na actually wawili hawa na watoto wawili ambao ni wa kike wote, mmoja anaitwa Isabella lakini mwingine anaitwa Olivia. So ni historia ambayo actually imetokea huko Nigeria na ndio ambayo ina trend kwa sasa. Nimeona nikusogezee hii. Hii ni Laus Media TZ, jina langu naitwa GIDUSLAUS. Actually updates nyingi zinakuwa zinatokea hapa. So nakukumbusha tu kubonyeza alama ya subscribe na ku like, comment na kushare pia. Bye.